Elikunda TV.
Mimi Bernard Camillus Membe ni mgombea halali wa chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hiki. Ni chama chetu, ni chama kizuri kabisa, kina sera mzuri na nitakipeleka kwenye uchaguzi siku ya tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu kama mgombea wa kiti hicho. Ningependa hili niliseme rasmi ili Watanzania wale maelfu kwa maelfu waliokuwa wanasubiri nitamke tu neno ili mambo yatimie, nitamke tu jambo ili wakafanye mambo yao siku ya tarehe 28, swala hilo litimie. Kwa hiyo nianzie hapo, mimi ni mgombea. Kulia kwangu ninaye mgombea mwenza Profesa Omar Faki ambaye amekuja kutoka Zanzibar kuja kuungana na sisi katika shughuli hii. Ipo nadharia inayosema kwamba vyama vikiungana vinatengeneza umoja wa kuweza kukiondoa chama tawala madarakani. Iko nadharia hiyo, na nadharia hii ni mzuri kwa sababu ukiangalia juu juu unakubali kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini katika bara la Afrika toka tumepata uhuru, toka Afrika ipate uhuru wake miaka 60 mpaka leo, nadharia hii haijawahi kutekelezwa kwa vitendo ikafanikiwa. Dictators wote tuliowaona katika bara la Afrika ama waliondoka kwa nguvu, na wale waliokwenda kwenye uchaguzi hawakushindwa kwa sababu ya umoja wa wapinzani, waliangushwa na vyama binafsi kwenye bara lote la Afrika. Nenda Angola utakuta kesi hiyo, nenda Ethiopia, nenda Sudani, nenda Afrika Kusini, nenda Madagascar, nenda Mozambiki, nenda Zimbabwe, angalia Kenya walijaribu, nenda Uganda, nenda Gabon. Hizi nchi zote nilizozisema zimeondoa viongozi ambao walikaa muda mrefu, lakini hawakuwaondoa kwa umoja wa vyama. Ni chama kimoja kilitokea. DRC nimesema, Kongo waliondoa, ni chama kimoja kiliondoa utawala. Kwa hiyo nadharia ya ushirikiano ni mzuri, lakini haijawa tested Afrika na ikafanya kazi ya kusema kwamba ndio vyama 15, sisi tuko vyama 15, kwamba vyama 14 vikiongoza, amini vikiungana, mnaweza kukitoa chama tawala. Nadharia hii bado haijawa tested ikaprove kweli bara lote la Afrika, bara lote la Afrika. Lakini chama kimoja kati ya hivyo kilichomoka kikashinda. Hili la kwanza. Lakini la pili, kiatu chake cha pili kinachofanana na hicho ni nadharia hii kwamba vyama tawala katika bara la Afrika na hasa 19 vilivyokuwa vinachukua mlengo wa ujamaa, yani socialism, au kuelekea huko, vyama 19 katika bara la Afrika, vyama 19 vile, vyama 13 vimeondoka, vyama 13 vimeondoka, imebaki MPLA ya Angola, SWAPO ya Namibia, ANC ya South Africa, CCM ya Tanzania, ZANU PF ya Zimbabwe na Frelimo ya Msumbiji. Hivi ndio vyama pekee katika bara la Afrika vya mlengo ninaousema wa ujamaa ambavyo vipo madarakani, lakini 13 vyenzake vyote vimeondoka, na havikuondolewa na coalition au cooperation, havikuondolewa na hivyo, vimeondolewa baada ya vyama hivi 13 vyenyewe kujitafuna vyenyewe na kujimaliza vyenyewe na kukawa na mpasuko.
Ule mpasuko sasa, vyama vya upinzani mmoja mmoja wakateke advantage ya mpasuko huo, wakaviondoa madarakani. Kwa hiyo ili chama tawala kife ni lazima kipasuke kwanza. Ule mpasuko ndio sasa chama kimoja strong, vinaweza kuwa viwili au vitatu strong, vikichomoka vinakwenda kule, vinakiondoa kile chama. Hiyo nadharia imekuwa tested na ni nadharia ya kweli. Ninaomba tena kwa moyo mkunjufu, kwa uzoefu nilio nao katika nchi mbalimbali na kwa kuipenda nchi yangu Tanzania, viongozi wa dini mna kazi mbili kubwa. Ya kwanza ni kuhubiri haki, amani na utulivu. Hii ni kazi yenu. Hii ni kazi yenu. Msikubali kuliingiza taifa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vyenye msingi wa ukabila au dini au ukanda. Msikubali. Na Wakristo msikubali kumdhamini Membe. Tutahasharisha nchi. Hii inazungumza kama Mtanzania, kama mzalendo, kama kiongozi mbobezi na niliyeyaona. Hubirini haki, amani na utulivu. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, liombeeni taifa. Kipindi kitakachoanza tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 5 Novemba ni kipindi ambacho viongozi wa dini tusaidieni kuliombea taifa. Kuliombea taifa. Sisi ni Watanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Tusihubiri tu amani na utulivu, hapana, tuhubiri haki, haki, haki ndio ilete amani na utulivu. Na dawa peke yake ni haki. Tuhubiri haki. Sisi ni Watanzania, hatuna mjomba, hatuna kwa mjomba kwa kukimbilia. Tutoe haki. Na moja kati ya haki inayotakiwa ni ile ya kukubali matokeo na kumtangaza mshindi, hata kama wewe umeshindwa na unajiona una pembe sita. Kubali matokeo. Na kwa maana hiyo tunachokisema ni lazima kabisa chama kikubali matokeo. Hiyo ndiyo haki ya kwanza Mtanzania atakayoitaka. Usipokubali matokeo ukaleta figisu figisu, tutaingia kwenye matatizo katika nchi. Ndio maana nasema nawaomba sana hii haki ipatikane, na nawaomba viongozi wa dini tukwepe kuingia kwenye mitego ya dini. Haya ndio yaliyowakuta wenzetu. Vita inabadilika, badala ya kuwa ya Musa na David, sasa inakuwa vita ya dini mbili kubwa ambayo hatuwezi kuitatua. Ninaomba tena, na waandishi wa habari mpo hapa, mnielewe kabisa. Ningependa mimi mashabiki wote wa dini wanipigie, lakini tupigieni michapuo hiyo chini chini huku, chini chini huku. Ukienda huko juu utatibua hali ya hewa, na atatukuta na sisi wa Tanzania milioni 55. Tusiende mahala pabaya.